Chambo Jiara ndo langu jina, hapa ni Nyavuni TV, nite bwanga la ndima bwanga la kaya unakuja kosea. Bwana, leo ni ndelemo na vifijo kwa Tanzania na Taifa Stars. Goli pekee la Simon Happy God Msuva limetosha kupeleka kilio pale nchini Guinea, lakini na kuleta faraja ama furaha kwa Tanzania. Sasa hapa niko na moja ya washabiki kindakindaki wa Simba Sport Club, lakini ni mwananchi wa Tanzania. Bwana, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Safi. Kwanza Mr. Ndonya bwana, leo pole kipako kama la naona Spider-Man wamemtungua.
Kwa leo Spider-Man alikuwa mwanangu, Manula alikuwa mwanangu, yaani makipa wote alikuwa wanangu. Lakini Spider kwa leo alikuwa mtoto wa kufikia. Manula alikuwa ni mtoto ambaye nimemzaa mwenyewe, nimekwenda leba mwenyewe. Kwa hiyo nilitaka Spider-Man kidogo aniache, niende na Manula kwanza, kwa sababu niko nyumbani.
Michezo ya loka Aishi Salum Manula ameweza kufanya vyema na Tanzania wameweza kupata ushindi, na Aishi Salum Manula kutoka amerudi ni kama ameleta matumaini kwa Taifa Stars. Hauoni kwamba anaweza akaenda kuchukua nafasi yake pale Simba?
Simba kila mchezaji ana nafasi. Simba hatuna haja kukariri nafasi kwamba hii nafasi ya mtu fulani ya mtu fulani. Kama unavyoona sio kipa tu, hata ndani wachezaji wa ndani wapo ambao wana change game kila siku. Kwa hiyo usitarajie kwamba Kamara atakaa kila siku adake yeye tu. Ipo siku anataka Manula, ipo siku atadaka nani dogo yule. Sawa, Alisalimu atadaka. Kwa hiyo yote Simba kama Simba, yani ndio bora wa Simba huko pale. Yaani pale ndio bora wa Simba huko pale. Tunajivunia.
Kwa kifupi, Simba tuna makipa, hata tujivunie makipa tunao. Leo Kukamara huku Manula, makipa tunao.
Kwanza mjomba, wewe uogopi?
Wewe ogopi? Simba hii inafungwaje? Ubingwa wetu.
Kwa hiyo unahakikishia watu kwamba Simba nyinyi kuhusu makipa eneo hilo hamna shida kabisa, na Aishi Salum Manula anaweza karudi muda wote na saa yote kwenye eneo lake ambalo amezoeleka.
Inadhihirisha kwamba Tanzania sasa hivi kilabu ambayo ina utajiri wa wachezaji ni Simba peke yake. Hii inathibitisha kwamba Simba peke yake ndio ina wachezaji wengi wenye ubora wao. Kama leo umeangalia kipa Manula, kipa Kamara wanashindana ubora wao. Ina maana pale yoyote atakaye kwa ubora anapangwa namba moja. Kwa hiyo Manula anapambania namba yake, Kamara anapambania namba yake. Kwa hiyo wote sisi wa kwetu, haina shida yoyote.
Lakini Spider-Man leo amekosa clean sheet, lakini Aishi Salum Manula ameonyesha mwamba wake. Huoni kwamba amemtishia kama kwa namna moja ama nyingine?
Kwa Watanzania wote walikuwa wanaomba leo Manula awe vizuri zaidi ya Kamara. Hata mimi mwenyewe mwana Simba, hata Kamara naanza namba moja. Sikutaka Kamara awe vizuri, nilitaka Manula awe vizuri. Kwa yote nilikokuambia, wote ni wanangu. Lakini Kamara ni mtoto kufikia. Manula ni mtoto kwangu mwenyewe kwa sababu ndo nchi yangu. Kwa hiyo nilitaka Kamara asiamke vizuri, Manula amke vizuri. Yote kwa yote nashukuru Manula kapatia, Kamara kapotea.
Kwa maana hiyo Manula akirudi kwenye lango lake, kwa sababu ni mwanao kabisa ambao umeenda leba na Musa Kamara yeye ni wakufikia wewe, furaha yako inakuwa ni kwa upande wa Aishi Salum Manula.
Kwa leo ni kwa Manula. Kwa mechi zijazo yoyote sawa. Kwa mechi ya kwangu ya Simba yoyote sawa. Ila kwa leo Kamara naache kidogo, naenda na Manula kwanza. Natamba na Manula kwanza kwa sababu leo nina furaha. Kila Mtanzania unamuona hapa ana furaha ya kushinda timu yetu ya taifa. Sawa. Kwa hiyo Kamara tuache. Tunakwenda na Manula sasa hivi. Kamara tutakutana kwenye vilabu, sio sasa hivi.
Leo watu wameweza kujaza uwanja, ilikuwa ni full house. Unafikiria ama unadhani kwamba Tanzania kwa tunafeli wapi? Ile hamasa ambayo limetokea leo, tumeenda kwa support wachezaji, lakini kwenye mechi ambazo zimepita hatukuwa na hamasa hiyo. Unafikiri leo tumefaulu wapi na mechi nyingine tulikuwa tunafeli wapi?
Mechi iliyopita walifanya makosa kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji. Mechi ya leo walikuwa bora kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji. Ndio maana umeona tumeshinda ushindi wa pointi 3 goli 1.
Na unaongeleaje urejeo wa Baba Esther Shomari Kapombe Show Me the Way?
Ni mashine ndateka ile. Ile ni mashine ya kusaga na kukoboa. Ile ni mashine ya kusaga na kukoboa na kupika moja kwa moja. Yule ni mtu hatari. Sasa amepewa heshima yake. Kurudi kwa Kapombe, umeona kazi yake. Mbavu Shabalala, mbavu Kapombe. Ushaelewa? Kwa hiyo pale katikati unakuta Ame sawa.
Kuna Ibrahimu Abdullah Bacca pamoja na Dickson Job.
Kwani Ame hajacheza? Haona Jobu tunabaka.
Ame kaingia dakika 90.
Dakika 90 hajafanya nini?
Kaingia Baka na Dickson Job 11 iliyoanza.
Si kacheza lakini kacheza, tunaweka Baka, tunaweka Jobu. Umeridhika? Twende hivyo hivyo. Tunaweka Baka, tunaweka Jobu. Namba 6.
Unaongeleaje viwango vyao Dickson Job pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca?
Wale wachezaji wazuri. Ila ndio haja tena kupinda pinda. Dickson Jobu na Ibrahim Bacca ni wachezaji wazuri. Hili linaeleweka. Haina haja kumung'unya maneno, haina haja kusumbuana. Baka na Jobu ni wazuri. Ushaelewa? Kwa uwezo wao, kwa upande wao kwa Yanga, lakini sio kwa Simba. Sijui umeelewa? Huo uzuri wao Sio kwa Simba, ni kwa Yanga na Taifa Stars. Ukija upande wa Simba watakaa benchi.
Lakini tunajua kwamba Simba na mabeki kama wakina Hussein Kazi, lakini pia kuna Hamza hawakuweza kuja kuchukua namba mbele ya Ibrahim Abdullah Bacca pamoja na Dickson Job. Huoni kwamba kuna namna moja ama nyingine jamaa wana ubora mkubwa kuliko wachezaji wa Simba?
Hamza ni majeruhi. Sawa? Hamza ni majeruhi, Hussein Kazi kiwango chake sio kikubwa sana. Kwa kusema kwamba anaweza kamweka benchi Jobu au Baka. Hilo haliwezi kuwezekana. Kwa hiyo tukubaliane tu kwamba Jobu na Baka, na ukichukua na Hamza, Hamza akiwa fiti, Jobu hawezi kucheza, ataenda Baka na Hamza.
Kwa maana Baka unampitisha.
Baka anampitisha, kwa nini wewe unajua kwamba Baka ni mzuri?
Mimi ndio maana nauliza.
Sasa yule ni mzuri. Kwa hiyo ukichukua Baka, ukimchukua Hamza, ukimweka timu ya taifa, mambo yanakwenda hivi.
Akija Simba?
Nani Baka? Hawezi kupata namba.
Eh bwana. Hapo ni basi.
Hawezi kupata namba kwa sababu pale kuna Chamaloni Fondo. Utamweka nani tu mechi? Hivi alivyo Hamza na Baka, nani anaanza? Eh? Baka anaanza. Labda Yanga sio Simba.
Kwa anacheza.
Labda Yanga sio Simba.
Eh bwana, wewe unasemaje brother?
Kwa sio mzuri.
Anacheza Baka au anacheza Che Malone Fondoh?
Baka namba 1 babu.
Kwa nini Baka?
Kwa sababu ndo kila kitu, ni mchezaji ambaye yuko fit, yupo kila kitu anajitosheleza kwa kweli. Alafu mchezaji mzaa tunamkubali. Na ndio maana maajabu aliyofanya leo sio ya kitoto.
Kwa maana unamwambiaje NDONYA mshabiki wa Simba?
Mimi ninachopenda kumshauri kwa sababu yeye mwenyewe kaona mziki wa leo na asiongelee ushabiki wa Simba na Yanga, hii ni timu ya taifa. Kwa hiyo tuweke kando ushabiki wa vilabu vyetu. Leo tupo kwa kuisupport timu yetu ya taifa. Kwa kila mchezaji ambaye anachezea vilabu vyetu hapa Tanzania, kwa sababu kwa mfano leo kacheza leo timu ya taifa, inabidi tumpe maua yake. Kafanya vizuri Baka, wachezaji wote wamefanya vizuri. Sio Kibu Dennis wa Simba, si Baka wa Yanga, wote wamecheza vizuri. Kwa hiyo tuache ushabiki wa Simba na Yanga, leo tunasupport timu yetu ya taifa.
Kwa maana hiyo una lipi la kuongezea kwa ushindi wa leo?
Mimi nafikiri tusikate tamaa, maana bado tuna safari ndefu, hatujaishia hapa hapa. Tuzidi kuisupport timu yetu na tuendelee kuisupport kama tulivyofanya leo, mashabiki tuliweza kufika, basi hata kwa mechi zijazo mbele tuweze kuisupport pia.
Mr. NDONYA, una lipi la kuongezea?
La kuongezea kwamba viongozi, kuanzia viongozi wa nchi mpaka TFF, nafasi nyingine tumeipata kwenda Afcon. Tusiende kutia aibu tena. Nafasi nyingine ndio hii. Nafasi kama hizi, unaona wenzetu wanalia. Wale wanalia na maana yao, sio kama wanalia kwa sababu wamekosa. Wanalia wanajua faida ya Afcon. Sasa na sisi sio kama tuende kule tunaenda kuchekesha au kule tunaenda kama vile comedy. Inatakiwa tuende kushindana. Twende tukapambane. Sio unakwenda kule kwenda kuwashangaa watu, kwenda kuogopa watu. Wale wana miguu miwili, wana mikono miwili. Sisi miguu miwili, mikono miwili.
Ndio.
Vichwa vile vile. Inatakiwa twende tukapambane Afcon. Tusiende Afcon kwenda kuchekesha watu. Tusiende Afcon kwenda kuwa daraja la watu. Eti Taifa Stars imekuja nikachukua pointi 3. Ah!
Ndio.
Iwe mwanzo na mwisho.